Katika kusimamia na kuratibu kampeni za wagombea na hasa wagombea urais, tume imekumbana na changamoto kutoka kwa baadhi ya wagombea kiti cha rais za kutoheshimu sheria, taratibu na maadili ya uchaguzi, ikiwemo baadhi ya wagombea kutumia maneno ya kukashifu wagombea wengine, lakini pamoja na kuikashifu tume yenyewe. Pia kutoa taarifa zisizo za kweli zenye lengo la kuleta taharuki na uzushi miongoni mwa Watanzania. Kuna baadhi ya wagombea katika kampeni zao tayari wanajiona kwamba wameshashinda na kuaminisha Watanzania kuwa wasipotangazwa basi Watanzania waingie barabarani kuvunja amani. Hili ni kosa kubwa la kuvunja sheria na kuvuruga amani ya nchi yetu, kwa sababu uchaguzi wa nchi yetu unaongozwa kwa kufuata misingi ya katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria zile mbili za uchaguzi, maelekezo na kanuni na maadili ya uchaguzi. Uchaguzi huu unasimamiwa na sheria za Tanzania, hausimamiwi na sheria za nchi za nje, na lazima tufuate utamaduni tuliojiwekea. Na Watanzania ni watu walioelimika vya kutosha, na ndio maana kuna hamasa kubwa ya watu kwenda kujitokeza kusikiliza sera. Tume inawasihi wagombea kutumia fursa hiyo vizuri kwa manufaa ya kuhakikisha kwamba wanaokwenda kuwasikiliza kwenye kampeni zao wanasikiliza sera, si kusikiliza matusi, si kutisha nchi. Tume ya Taifa ya Uchaguzi ndio yenye mamlaka ya kisheria ya kutangaza matokeo ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Siku ya uchaguzi bado. Hivyo tume inawaonya wagombea kutopotosha Watanzania na kuwajengea taswira kwamba wameshashinda, na wakati uchaguzi na tarehe ya uchaguzi bado, na anayetangaza matokeo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi, sio mgombea mwenyewe. Haya ni mambo ya ajabu sana. Na kwamba Tume ya Taifa ya Uchaguzi itawaibia kura, huo ni uongo na uzushi na kutaka kuleta taharuki kwa wananchi. Hii ni tabia mbaya sana ambayo haijazoeleka miongoni mwa Tanzania kwa chaguzi zilizowahi kupita mwaka 95, 2000, 2005 mpaka 2015. Hili ni jambo jipya ambalo Watanzania tunalishuhudia kwa mara ya kwanza, kuwa na utamaduni ambao si wa Tanzania huu. Hii ni tabia mbaya sana yenye malengo ya kuvuruga amani ya nchi yetu. Hivyo waandishi wa habari, msiingie katika mtego wa baadhi ya wagombea kuwafanya kutangaza kwa mfano matokeo kinyume na taratibu za sheria, ili msije mkachukuliwa hatua za kisheria na TCRA na Baraza la Habari Tanzania. Kumbukeni kwamba katika kipindi hiki cha uchaguzi sheria za nchi nyingine bado zipo zinaendelea. Kitendo cha baadhi ya wagombea wa kiti cha rais, hasa mgombea wa Chadema Tundu Lissu, kuikashifu tume kwamba itaiba kura zake ni kitendo cha kuidhalilisha tume na kutaka kuitisha tume ili isifanye kazi zake kwa uhuru, wakati tume kwa mujibu wa ibara ya 74, ibara ndogo ya 7, ibara ya 11, ibara ya 12 na ibara ya 14 ni tume huru inayofanya kazi bila kutishwa na mtu yeyote na chama chochote wala na mgombea yeyote. Hili halikubaliki na kamwe tume haitatishwa na itaendelea kufanya kazi zake kwa kufuata sheria, taratibu na kanuni pamoja na katiba za nchi. Kama unajiona tayari umeshashinda, kwa nini unafanya kampeni? Kaa basi usubiri ili uje utangazwe. Hivyo wagombea aina hiyo wanapaswa kupuuzwa na Watanzania. Hizi ni dalili za mgombea mwoga anayejihami au amekoswa sera. Katika kuratibu na kusimamia kampeni za uchaguzi, tume inasikitishwa na taarifa za uongo na uzushi na upotoshaji zilizotolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu jana tarehe 26 mwezi wa 9 huko Musoma, akisema kuwa Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, mgombea urais kwa tiketi ya CCM, juzi tarehe 25 na tarehe 26 alikuwa ameitisha kikao kukutana na wasimamizi wa uchaguzi wa majimbo yote nchi nzima mjini Dodoma kwa lengo la kupanga mikakati ya kuhujumu uchaguzi. Lakini pia tarehe 25 mwezi wa 9 kuna taarifa zilizosambazwa mitandaoni zikisema Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli alifanya kikao na mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mimi na wasimamizi wa uchaguzi mjini Dodoma. Ndugu wananchi wa Tanzania wapenda amani, taarifa mbili hizi ni za uongo, uzushi na zenye kuleta taharuki miongoni mwa Watanzania na pia wapiga kura, na kujenga picha kuwa uchaguzi huu hautakuwa huru na haki, na kwamba hata wakishindwa kihalali basi watatakiwa Watanzania waunge mkono kuvuruga amani ya nchi yetu kwa lengo la ajenda zao binafsi. Nataka kuhakikishieni Tume ya Taifa ya Uchaguzi iko imara, haitatishwa na itatangaza matokeo ya halali, na Watanzania wenyewe wanaona watakayekuwa wamemchagua na atakayekuwa ameshindwa lazima akubali, na asipokubali sheria nyingine za kuwa nchi. Hatutaki kutishwa tume Mtu tayari anajiona kama ameshashinda wakati siku ya uchaguzi bado. Baada ya kutangaza sera unatangaza umeshashinda na kuitisha tume. Tutatumia sheria, taratibu na kanuni kuhakikisha kwamba tunatangaza mshindi ambao Tanzania watakuwa wamemtangaza na si vinginevyo, si kwa mashinikizo ya watu wengine kutoka nchi nyingine. Tangu tarehe 25 mwezi wa 9 na tarehe 26 mwezi wa 9, mkurugenzi wa uchaguzi ambaye ni mimi hapa wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, ninaendelea na ziara kukagua na kuratibu maandalizi ya uchaguzi katika majimbo ya mikoa ya Manyara. Nilipita Kondoa vijijini pale, nilienda Babati mjini. Jana nilikuwa hapa, kwa wale walioniona, tulikuwa na mkurugenzi wa jiji la Arusha yuko hapa ofisini kwake. Baada ya hapa nilikwenda Meru nikaonana na mkurugenzi wa Meru, na baada ya hapo nilikwenda Siha, na baada ya hapo nimekwenda Hai, nilikwenda Siha, nilikwenda Hai, nikaenda Siha, nikaenda Moshi mjini na Moshi vijijini, na bado naendelea na ziara yangu kwa lengo la kuangalia maandalizi ya uchaguzi yanaendaje, kama vifaa tulivyovileta vimeshafika, changamoto zilizopo, ili kuhakikisha kwamba wakati wa kufika tarehe 28 basi tuwe kwenye mazingira mazuri ya kuleta kuhakikisha kwamba uchaguzi unakwenda vizuri. Na hii ni kudhihirisha kuwa taarifa zilizotolewa na Mheshimiwa Tundu Lissu jana huko Musoma na zile zilizotolewa na wale wa mitandaoni juzi zina lengo baya kwa nchi yetu. Hii haikubaliki. Hivyo kwa mamlaka ya kisheria ya tume iliyonayo tayari imemwandikia barua Mheshimiwa Tundu Lissu ya kumuita katika kikao cha kamati ya maadili ya kitaifa ili aje kutoa maelezo na ushahidi wa kile alichokisema katika mkutano wake huko Musoma. Kwa mara nyingine tena, tume inawasihi wagombea wa vyama vyote kufuata sheria, kanuni na taratibu za nchi ili kulinda amani ya nchi yetu katika kipindi cha kampeni kilichobaki, kwa kujali muda wa kampeni, ratiba za kampeni na kuepuka matusi, kwa sababu unatumia muda mwingi kutangaza matusi baada ya kutangaza sera. Unatumia muda mwingi kutangaza tuhuma baada ya kutangaza sera. Unatumia muda mwingi kuwadanganya Watanzania na wafanyakazi baada ya kutangaza sera. Watanzania sasa hivi wanataka afya iliyoimarika. Watanzania sasa hivi wanataka barabara nzuri. Watanzania sasa hivi wanataka miradi ya umeme. Watanzania sasa hivi wanataka elimu bora. Watanzania hawataki bra bra. Watanzania sasa hivi wanataka viongozi ambao watalinda madini yao, sio viongozi watakaokuja kuchukua madini yao na kupeleka kwa wageni nje. Kwa hiyo Watanzania wajitokeze katika kipindi hiki kuhakikisha wanachagua viongozi ambao watalinda maslahi ya nchi na wananchi kwa ujumla.